Sasa munikamatie watu. Huyu fundi mkuu lazima tumtendaje. Na kule kule nani?
Akitoa uamuzi huo, mkuu wa wilaya Mwenye Usi amesema agizo la kusitisha ujenzi huo wenye lengo la kuweka matangi ya mafuta limetolewa kipindi kirefu, lakini wamiliki hawajatekeleza.
Mimi sipendelee hili. Sasa hivi to stop. Kamanda, mpigie OCD mwambie angalieni hapa, kikiendelea tumefahamiana, itabidi mwajibike nyinyi sasa. Hili nashalieleza.
Akitoa ufafanuzi, fundi mkuu katika ujenzi huo ambaye hakutaja jina lake amedai kuwa hawajapewa taarifa yoyote inayohusiana na usitishwaji wa ujenzi huo kutoka kwa mamlaka husika.
Kama zinakuja zinakuja kwa mwenyewe. Hapa kwetu sisi tuliokuweko hapa hazijafika, si tufanyeje?
Hazijaja. Haya,
Kwa hii itakuwa kwako wewe kutuletea sisi, ina maana unatupa amri kwa mara ya mwanzo.
mara ya mwanzo basi hamna tatizo.
Sisi tutakuwa tunakosa gani hapo?
Mkurugenzi wa mipango miji ndugu Mohamed Juma ameeleza sababu za kusitishwa kwa ujenzi huo kuwa tayari eneo hilo lina matangi ya mafuta, hivyo eneo lilobaki ni la hifadhi na halipaswi kutumiwa kwa shughuli yoyote.
Maanake hapa ingekuwa kaja mkurugenzi tu peke yake sawa, kaja mkuu wa wilaya, amekuja mpaka rais, makamu wa pili ya rais amekuja hapa na akasema tusimame. Still anaendelea, yani anaendelea hashughuliki kabisa. Hii ni yani haiwezekani. Sasa tunasema sisi tu sasa tunaanza kuchukua amri, yani sheria tunazo, tutaparibu hapa na tunataka hawa mafundi wote waondoke wasiwepo. Kama alivyosema mkuu wa wilaya, wote waondoke. Ile eneo tunalifunga sasa hivi, tutaanza kulishughulikia. Maanake sasa hivi inabidi tuoneshane nguvu, nani mwenye nguvu, yeye au serikali? Na sisi tunahisi serikali ina nguvu.
Eneo hilo linajengwa chini ya kampuni ya Zenji Pro Glass. Nikiripoti mimi ni Farida Idi wa ZBC.